Mheshimiwa Pinda, tulikuwa tunabishana kidogo tu, ni issue ndogo sana kwenye kamati. Jamani, mabati yamepanda ni 30,000 kwa pisi moja. Je, tuendelee kuirudia serikali? Itafanyaje serikali kuyarudisha mabati chini? Ni kwamba tunamtwisha mzigo mgumu Mheshimiwa Rais, lakini inawezekana kweli nchi ikawa na wasomi wote hawa tukashindwa kupata solution ya bati? Tulikuwa na asbesto zilipigwa marufuku miaka 40 iliyopita kwa madai zina kansa, lakini baada ya watu kuelimika kwa miaka 40 iliyopita, sababu hizo zipo. Ndio kazi sasa ya elimu itupe, tuipe siku tatu, itupe research tena kwamba sababu hizo zipo. Inawezekana ilikuwa ni competition ya watu wa mabati na asbesto, wakasema marufuku, na leo hatuna nyasi kule vijijini. Nyie wote mmesoma, hamwezi tena kuwezeka nyasi. Unajua kuwezeka nyasi? Hamwezi. Lakini tuna mabati. Sheria yetu inasema mwisho wa mabati ni geji 32. Haturuhusiwi kutumia bati la 34 mpaka 40. Sasa mimi namuuliza Mheshimiwa Waziri, hii ni amri ya Mungu, si ndio? Lakini kule kijijini sisi unaturuhusu sisi tulale kwenye nyasi, tujenge tembe, si ndio? Wala hutaki, yani ina maana wewe huwezi kutuhurumia sisi na wanakijiji kule kijijini. Hapana, lete hiyo sheria tuifanyie mabadiliko, kwa sababu mimi naruhusiwa kuweka hata tundubali juu ya nyumba ili nisivujiwe. Wewe unasema mwisho wa sheria ni geji 32. Nafikiri Mheshimiwa Mzee Pinda na katibu wetu wa chama, inawezekana ndiyo tatizo kubwa linalotukabili Tanzania sasa hivi ni kwamba wasomi wetu wako British polished, yani wamekuwa polished kama walokole. Mlokole hata mkiwa na mgonjwa amezidiwa namna gani, mkimwambia tujaribu na mizimu, anakwambia acha afe tu. Sasa unamuuliza ipi bora? Wewe tunayemuomba tumuonaje? Tukijaribu na mizimu, tukajaribu na kanisa na msikiti, anayetoa maamuzi si yule tunayemuomba? Silete tujaribu tu. Sasa ndio tatizo kubwa Mheshimiwa, na unaweza ukaona mimi watu wa Chadema ni rafiki zangu sana, maanake jimboni kwangu wakati mimi naenda kugombea 2015 Chadema walikuwa wamechukua madiwani wote. Nafikiri Mheshimiwa Pinda unafahamu vizuri. Lakini mimi nilipofika nisema sisi hapa hatuna Chadema. Haiwezekani hawa wananchi wote wakawa opposition. Kuna tatizo kati ya sisi na wananchi, kwamba sisi hatuna, yani hakuna, hatuwezi kuwa sisi kwenye wilaya ya Kahama tuwe na tatizo la Chadema. Inatokea wapi? Nikasema hebu tukaeni pamoja nyie Chadema, hebu tuelezaneni, maana kwanza tunaongea lugha moja, wote ni ndugu. Nini tatizo? Wakaongea matatizo yao ni yale yale ambayo hata wana CCM ndio wanaokabiliana nayo. Kama ni mtoto hana viatu vyeusi anarudishwa kweli shule, kweli wa CCM harudishwi, anarudishwa na yeye. Kwa nikasema basi nyie nipeni tiketi ya ubunge, tutakwenda kusema viatu vyeusi havina mahusiano yoyote na elimu. Tunachohitaji sisi ni mtu asome. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, kina Nelson Mandela, kina Mugabe wamesomea magerezani zaidi ya digrii 5 5. Je, kuna maabara kule? Hakuna gereza lina maabara, hakuna gereza lina gerezani ni gereza, gereza la makaburi, lakini si wakaja na digrii, lakini si wakawa viongozi bora kabisa.
Afrika na duniani. Kwa hiyo mgogoro ambao tunakabiliana nao ni mgogoro wa kufikiri, na labda tu sio kwa kuwa hawapo maprofesa au walimu wa vyuo. Ni kweli Mheshimiwa Mzee Kupinda, wewe ni mjumbe wa kamati kuu na katibu wetu wa vijana. Ni lazima wabadilishe mindset. Tuko makabila 125, makabila 50 mheshimiwa, hayasikilizani lugha, chakula na mila na kila kitu. Huwezi ukatumia formula moja kwa watu wote, ni kazi ngumu sana. Sasa hivi tuna shida ya simenti. Simenti kweli imepanda. Mimi mjumbe wa kamati ya viwanda na biashara na mazingira, mimi naleta hoja humo ndani. Sisi tunajengea nyumba za tope na matofali ya kuchoma, lakini mimi nimetembea sehemu nyingi duniani, mbona kuna simenti ya grade ya chini? Wataalamu wakinyanyuka mle na ni wasomi kama nyie, anasema tulizuia hiyo, wenye viwanda wanayo, kwa sababu watu wenye magorofa watajenga magorofa yataanguka. Sasa mimi namuuliza wewe, mapanga yanaua watu, yamepigwa marufuku mapanga kuuza dukani, si ndio? Yaani unaongea huyu unayeongea naye sio kwamba anafanya utani, hapana. Ni alichokalilishwa shule ndio hicho hicho. Na umejaribu kuliongea hapa Mzee Pinda vizuri sana kwamba wewe umeona bora kangekuwepo ka elimu kengine ambako kanafundisha aidha uelewa aidha kitu cha kutembea nacho. Huyu anayeongea ndio sisi tunamtegemea Tanzania nzima, kwamba huyu akisema ndio. Sasa huyu mtu nawaza anasema anahurumia magorofa kuanguka, hahurumii wale watu wa kijijini ambao wameshindwa kununua simenti, nyumba zikiwaponda. Haingii akilini kwamba unakataa, yani umekataza kabisa simenti ya grade ya chini kwenda kuuziwa maskini kwa sababu itawaponda watu. Sasa itawezekana? Pikipiki si ndio zinaongoza mjini? Lakini nani amepigwa marufuku pikipiki? Zinaongoza kwa ajali, na ukimaliza kupata ajali ya pikipiki unabebwa tena na pikipiki kwenda hospitali nyingine. Utaikataa pikipiki kwamba mimi sasa kuanzia leo sipandi tena pikipiki? Kwa nafikiri ndio dressing ambayo najua nyinyi ni viongozi wetu wa baadaye. Ni dressing ambayo ya kuelewa kabisa unaowaongoza ni Waafrika, ni watu wa hali ya chini sana. Nyie wote sasa hivi mnarudi kule nyumbani vijijini. Inahuzunisha ukifika pale kijijini. Kwa zamani msomi alikuwa mtu wa watu wanamuona, wanamfuata kusikiliza habari. Sasa hivi msomi anakuwa isolated. Yaani wewe unaonekana kama mtu sio wa kawaida pale kijijini. Yaani mimi darasa la saba, lakini inanipa huzuni mno. Yaani msomi anafika pale watu wanamuona kama huyu ndio atatuletea umaskini, huyu baadaye atatuletea matatizo. Yaani haiji ile thamani ya msomi haiji. Unamkuta darasa la 4 amenunua pikipiki na huyu si ana nini. Lakini sasa nani amekozi hilo tatizo? Lazima sisi upande wa serikali wakati mwingine lazima tukubali tubadilishe mitaala ya elimu na kusiwe na hofu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, yani kinacholeta shida kwenye elimu ni hofu ambayo serikali inaihofia shule toka darasa la kwanza. Yaani pametengenezwa hofu kubwa sana kiasi inamwanzia mzazi, mwanafunzi, yani mpaka na jamii yote kuna hofu. Sasa ile hofu, kwa kuwa shule inakwenda na combination ya mahitaji, ikifika mwisho tayari inaleta mgogoro kwa wazazi. Na ukweli kabisa kama ulivyosema, mabadiliko yameshapita makubwa sana. Zamani ulikuwa mtoto wa kwanza anapokwenda shule anawahi kupata kazi, ndo anawachukua dogo zake wanakwenda kukaa naye kule mjini ili wasomee kwake. Wewe mzazi unakuwa umepata ahueni.
Lakini baada ya mabadiliko hayo na dunia ilipo, tutairudisha nyuma? Hatuwezi kuirudisha nyuma. Lakini sasa ni juu ya sisi viongozi kuiangalia pale ilipo. Ndio maana mimi mara nyingi huwa sipendi kuwalaumu wanafunzi, kwa sababu naijua ile pain ambayo wanaipata. Maana ukifika kijijini ukiwa umekaa, unayeanza kumhurumia sana ni yule wa digrii ambaye yuko kijijini. Unaona akikueleza hajapata ajira na mwaka wa 4, yani unaiona ile pain. Na pain ni kweli sisi tumeikozi, lakini uzuri Mheshimiwa Rais alivyoingia amekubali kabisa swala la elimu lifanyiwe mjadala upya. Na naijua tu tabu kubwa ilipo. Tabu kubwa iko kwa ndugu zetu Mheshimiwa Pinda, kama ulivyokutana nao wewe kule Mzumbe, wale maprofesa ndio tatizo kubwa. Mimi ni mbunge, nasema tu ukweli. Wenzangu wa chama wenyewe watakwepa kwepa. Mimi ni mbunge, nafahamu. Wao wanaamini kwamba kwa kuwa wenyewe walipita mstari fulani, lazima watu wote wapite mstari ule. Mimi nasema ni ngumu sana, kwa sababu uwezo wa kuelewa binadamu leo na miaka anayosema Mzee Pinda mwaka 74 sio huu. Uwezo wa binadamu umepanda mara 10,000. Hauwezi ukamlazimisha apite kwenye mstari ule ule, ni kazi ngumu sana. Nyie wote hapa ni shahidi, Mheshimiwa Mzee Pinda, hawa wote wanaficha tu ukweli. 90% nyie mnasoma kupata vyeti mkapate kazi, hamsomi ile elimu yenyewe kuielewa. Ambayo Mzee Pinda ni hatari mno, kwa sababu kila mtu sasa hivi anajitahidi kwamba ili mimi nikaajiriwe lazima niwe na degree au masters au niende mbele. Sasa unatafuta masters ili uvumbue kitu au unatafuta masters ili ushikilie? Lakini wengi najua kabisa mnachukua kwa ajili ya reserve ya kupata kazi. Kwa kuwa utaratibu wetu wa ajira, ukiondoa hii ya kwetu ya ubunge ambayo unatakiwa kujua kusoma na kuandika, hii ya kwetu inatakiwa kujua kusoma na kuandika. Mimi ukiniuliza hata cheti ya darasa la 7 wala sikumbuki wala kina rangi gani, kwa sababu kweli nimeishia la 7, na ubunge unatakiwa ujue kusoma na kuandika. Sasa najua nyie mnajiandaa vyeti kwa ajili ya kuajiriwa, na wenzetu wa wizarani lazima walielewe ili kusudi tuweze kuchenji mtizamo. Mpaka Mheshimiwa Mzee Pinda inafikia wakati unamuuliza waziri, sasa Mheshimiwa Waziri, sasa hivi wanafunzi wa chuo kikuu kwa 20% mpaka 25% hawamalizi chuo, lakini mtu kasoma mwaka wa pili itakiwa miaka 4. Huyu anapewa, namwambia waziri, kwa nini sasa usiwape hata nusu karatasi inaitwa nusu digrii? Kwa sababu mimi nikirudi nyumbani niliishia form 6 au form 4, nikaja nikasoma miaka miwili nikakosa school fees, au mzee wangu akafariki, au hali ya nyumbani ikawa ngumu. Sasa nikienda kuomba kazi naiomba kwa kueleza na elimu gani? Nina miaka miwili ya degree, atakubali tajiri? Kwa nini siandikiwe kabisa bwana huyu ana nusu degree? Ili kusudi iwe ni juu ya tajiri, mahitaji ya tajiri ndiyo yaende yakadetermine soko. Ndio maana nang'ang'ania bungeni kwamba Mheshimiwa Waziri, hao watu wa chuo na wao wanaenda kule mtaani wanakoajiriwa watu ili wakaone kile wanachozalisha ni realistic. Yaani wewe, kwa nini wewe unazalisha mali inashindwa kununuliwa? Mbona makampuni yote yanapambana kuingiza mali zao sokoni, huku kwenye chuo kikuu mbona tunapabembeleza?
Na wenyewe waambiwe nendeni kwa waajiri mkaongee nao kwamba bwana, wewe unahitaji nini, wewe unahitaji nini, mimi nahitaji wanafunzi wa aina hii. Possible hata marekebisho ya mitaala yanaweza kuwa rahisi sana, lakini kwa muundo uliopo bado mheshimiwa unatupa wakati mgumu, hasa sisi majimboni. Juzi hapa kwa kumalizia ili kuache uende, ni hadithi ya ukweli. Wanakijiji wamewekwa ndani kwa sababu watoto hawakwenda shule. Mimi nimeenda kuwadhamini na wale watoto wametorokea machimboni, na hasa sisi maeneo ya machimboni tuna matatizo makubwa. Lakini baadaye tumewaita wazee, tukasema basi kabla tujaenda mahakamani kesho, hebu tukaeni tujadiliane kati ya mimi, polisi na DC, tuone tatizo. Mkutano mkubwa namna hii, wale wazee wakawa wananyoosha mikono, wanasema tukisema mtatukamata. Tukasema sasa tuwakamataje? Hatuwezi kuwakamata. Nyie semeni, mbona hata hapa siko tayari kusema. Tukasema Mheshimiwa Kishimba, wewe ndio mlalamishi wa elimu shuleni. Sisi hapa kwenye hivi vijiji vya jirani tuna watu wana digrii zaidi ya 100. Wa form 6 wapo, wa form 4 wapo, la saba wapo na wasiosoma wapo. Hawa digrii wengine wana miaka 4 5 hawajapata kazi, lakini wanaenda kufanya kibarua kwa fulani, naona pajua, wanalipwa shilingi 3,000 kwa siku. Sasa tuulizane, hawaulizani wao wakiwa wanafanya kibarua kwa yule tajiri? Na hasa wanayemshangaa si yule wa digrii, kwamba bwana, hii una miaka 5 leo, tatizo gani limetokea? Lakini wanatuuliza hata sisi wazee huku tena hatuulizani? Ni kweli hatuulizani kweli kwamba huyu wa digrii aliyemaliza ng'ombe za mzee pale yuko nyumbani na ng'ombe zimeisha, na hawa nao ambao hawajasoma hawa hapa. Lakini kigumu zaidi, waheshimiwa, wakienda kulima kule kwa tajiri, yule wa digrii eka moja analima siku 6, yule ambaye hana digrii analima siku 2. Sasa hebu tupe wewe idea generally, tupeni nyie mawazo yenu sasa. Nyie si mko high table, tupeni na nyie generally. Huyu aliyemaliza ng'ombe eka moja analima kwa siku 6, huyu ambaye hajatumia ng'ombe wala hajatumia chochote analima kwa siku 2. Sasa tupeni jibu. Kwa hiyo ndio maana kitu tunajaribu sana kukiweka wazi, na uzuri kwa kuwa mheshimiwa amekubali Mama Samia kwamba ni kweli kiwekwe mezani ili kijadiliwe bila hata uoga, na Mzee Pinda uzuri amekiongea kwa mapana sana. Baada ya hayo nikuache mheshimiwa, alafu mimi nitaendelea na wanafunzi. Asante sana.
Jembe FM 93.7.